Bwana, mambo vipi wanangu wa Nasmicc Brand TV? Leo nilikuwa nimetembelea tena kitaa cha Bafly huku Mbagala zake kupiga story na mwanangu OMG na Malove mzee Dingi Bisho shamba, si ndio mwanangu sana? Mwenyekiti mjini nakubali. Bwana, unakuaje mtu mzima?
Kama kawa.
OMG Mbona kama leo umepoa ndugu yangu?
mwenyewe babu. Babu, sijapoa, niko wa moto.
Au sio?
Eh.
Tuweke sawa, juzi siku mbili tatu hizi kuna kitu kilichotokea ambacho tofauti mpaka mashabiki kuanzia ma DJ ambao wanawafuatilia sana wakawa wanaleta inakuwaje hii kitu imekaeje? Tuweke sawa waweze kujua kwamba ulikuwa ni kweli Malove alikuibia au kuna kitu mliweka cha tofauti. Leo tuweke sawa hapa.
Kwanza mimi nicheke, unajua kwanza mimi niweze kusema kwamba Watanzania wote wanaonitazama kwanza wanisamee kwa hilo jambo ambalo nililifanya. Nilifanya hilo jambo kupost vitu kama vile, mimi naomba wanisamee sana kwa sababu mimi sio DJ mkubwa, mimi ni DJ mdogo, umeona, bado nipo kwenye hadhi ya chini.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta lengo kujulikana.
Mimi nimefanya vile kwa sababu nilikuwa nahitaji kukutana na Malove. Nikafanya jitihada zote ili niweze kukutana na Malove aweze kunisaidia kwa moja mbili tatu sehemu ambayo nakwama, umeona, sababu Malove ni DJ mkubwa aliye na jina na niliamini kwamba anaweza akaja akanisupport kwa kitu fulani hivi. Lakini niliona kwamba nifanye njia gani ili niweze kukutana naye, nikakosa. Umeona? Kuna siku nikaja nikampata mshikaji. Nikampata, nikampanga, nikamwambia mwanangu, naomba tufanye kitu fulani. Hiki kitu na imani itakuja kuniletea kitu fulani baadaye.
Na wewe idea ulitoa wapi mpaka ukaamua kusema ngoja nifanye hivi ili niweze kukutana na Malove aweze kufanya hivi, lengo niweze kuingia mjini?
Hiyo idea kwa kweli mimi nikaa chini nikaizungumza mwenyewe. Nikaifikiria, nikafikiria, kaona hii idea iko poa. Nikamtafuta mshikaji, mshikaji akaja, nikamuelezea. Mshikaji hana noma. Alipokea akasema hiyo ni good idea, taifanya.
Na ulikuwa ugumu wapi mpaka kukutana na Malove akakukubalia kuweza kuzungumza na wewe?
Da, nilijaribu sana kumtumia message WhatsApp, nikatuma message kawaida lakini hajibu. Lakini ni kama Mungu tu vile. Kaja nikasema kwa siku ya leo mimi napiga simu. Yaani iwe iweje napiga simu. Nikanyosha simu nikamwambia Malove, samahani sana blaza, nahitaji kukutana na wewe, kuna issue nataka tuifanye. Umeona? Akaniambia sehemu gani? Nikamwambia njoo Bafly. Bafly fresh nitakuja. Jamaa kaelewa, akaja. Umeona?
Na namba ulitoa wapi mpaka kuja kumpata namba ya Malove? Aliyekupa ni nani mpaka ukaamua kumpata Malove?
Namba niliipata kwenye group. Maana kuna kipindi alipost kitu chake hivi, nikaicheck kwenye group nikaichukua. Kwa sikuchukua namba kwa mtu yoyote kwamba kuna mtu fulani amenipa namba kwamba nimtafute Malove, hapana. Umeona? Alivyofika sasa nikamweka chini nikamwambia mwanangu, tufanye kitu fulani. Naomba tufanye kitu fulani hivi, yani mimi unifanye kama umeniibia simu vile. Mimi nitaenda kuweka simu sehemu fulani, alafu mimi nitakuwa kama nimelala pale. Umeona? Ili wewe uingie uchukue simu. Maana nikajua kabisa sehemu ambayo nimemwambia kuna kamera. CCTV kamera ziko pale. Najua tu zikishamchukua mimi nitachukua ile clip nitaisambaza, ndio itakuwa mwanzo wa kitu fulani. Umeona? Sasa nilivyofanya vile na yeye akakubaliana akasema yes. Nikajua but ijapokuwa itakuja kuwa na madhara kwake, na akasema fresh kwa sababu amekubali, tutajua jinsi ya kufanya. Na kweli ile clip nikaituma, nikafanya yale mambo, clip nikaituma. Umeona? Watanzania wengi wamemchukulia tofauti sana Malove.
Kwa sababu wengine wanataka kumpiga mpaka kumchoma moto, anajua mwizi kweli.
Na ni kweli nimepata lawama sana, nimepata lawama sana.
Ulikuwa na hatari.
Sana, nazicheki message nyingi kwenye magrupu tofauti tofauti. Bana Malove yuko hivyo, wengine wanasema Malove ameiba kweli. Hivi kweli? Naona clip hivi, hivi ni kweli? Mabosi wakawa na comment ambao walikuwa wanafanyia kazi hivyo. Kitu hicho yani sometimes kilikuwa kinaniumiza, japokuwa tumefanya kama utani. Umeona? Kama utani ili mimi nifanyeje?
Uweze kujulikana kwa Tanzania.
Niweze kujulikana kupitia Malove. Umeona? Ila hicho kitu kweli kimemwathiri kwa namna moja au nyingine. Umeona? Na watu wameipokea ndivyo sivyo. Wakajua kweli Malove amefanya kitu fulani sehemu fulani.
Hadi wengine tukawa tunawaalika bana, wateja tunawakaribisha sana wapi? Bafly. Umeona? Wengine wana comment mwanangu anasema ah, babu Bafly pale kuna wezi wa simu hatuwezi kuja. Hicho kitu kikawa kinaniumiza mimi sasa. Kasema hiki kitu hapana. Kwa sababu imeshafikia stage fulani hivi na kitu ambacho nilikuwa nakitaka kimetimia. Hapana. Hii sasa inaenda kumwasili Malove. Nikamuita Malove nikamwambia babu, hiki kitu tumekifanya kama utani.
Kama kamtani.
Kama utani, lakini kimeenda kukuasili mwanangu. Japokuwa hakijaniasili mimi, kinaonekana kama mimi ndo nimetendewa kosa. Ila wewe kinakuasili. Tunafanyaje ili tufanye tuitoe hii? Umeona? Kama ni kunijua kwa baadhi ya watu tayari wamenifahamu na mimi baadhi ya watu nimewafahamu. Umeona? Ma DJ baadhi nimewafahamu.
Mpaka DJ Wasafi wana comment kwamba huyu jamaa inakuwaje na wewe mwenyewe amekufuatilia. Sasa inakuwaje mpaka umelala mpaka jamaa kaja akachukua simu wamekufuatilia. Sasa ukija kuangalia kwa mfano jamaa kweli inaonekana kweli ndio ameiba. Si ndio umeelewa? Mtandaoni wamemwataki vibaya mno. Mpaka mabosi wengine wanasema bwana hatutompa kazi kwa sababu ni mwizi na nini. Wewe kama wewe sasa nitakuwa aminishe wa Tanzania leo kwamba bwana hiki kitu nilichokuwa nimekifanya kimeleta athari kubwa, lakini naombeni mnisamee hivi na hivi. Yani unamuomba msamaha sasa kuanzia Watanzania walio wadanganya mpaka brother hapa. Au unasemaje? Au utakuwa tunazingua?
Hapana. Ni kweli. Unajua unavyodai kwamba ma DJ wa Wasafi wamecomment au nani, ma DJ sio wa Wasafi.
Wengi.
Ni wengi. Umeona? Wameona hiyo issue, wameniona na mimi pia. Mimi na imani kwamba isingekuwa ile clip, ma DJ wa Wasafi wasingeniona mimi au kunijua kwamba huyu dogo kaibiwa simu. Umeona?
Na ulisema simu ya mkopo, mtu tuweke kwanza sawa kwenye simu ya mkopo bwana, tena simu yenyewe ya mkopo.
Umeona? Simu ya mkopo. Ila nisingefanya kile kitu, ma DJ baadhi na baadhi hata ya Wasafi, ukiacha Wasafi na ma DJ tofauti tofauti, sidhani kama wangeweza kunijua mimi. Umeona? Lakini nimefanya hiki kitu tayari wamenifahamu. Wamenifahamu, najua kwamba kumbe aliibiwa ni Ommy. Kwa sababu hata sasa hivi napokea message kwenye magrupu bana, wa Ommy hivi kweli alikuibia simu Malove? Umeona? Kwa hiyo nisingefanya hivyo, yule aliyeniita Ommy asingejua kama huyu ndio Ommy bila kupitia kile kitu.
Kwa sababu akisema hili jina la Ommy ma DJ wengi wanatumia. Kwa wewe kama wewe, kwani ukaamua kujiita Ommy kwanza, tuanzie hapo. Kwani ukaamua kujiita Ommy mpaka wengi wakajua huyu Ommy atakuwa Ommy Crazy au DJ Diomi au Ommy nani? Hapo sasa itakuwa weke sawa kwanza hapo.
Unajua jina la Ommy, Ommy kwanza ni kifupi, ila jina halisi ni Omari.
Omari.
Yes.
Hapo ndio jina lako.
Omari. Sasa Ommy mimi aliishi kuwa Ommy, ila mimi nina mwendelezo wake. Kwa hiyo mimi naitwa DJ Ommy G Crazy Msomali.
Kwa hiyo aliyeibiwa simu alikuwa ni DJ G Ommy Crazy Msomali.
DJ Ommy G Crazy Msomali. Kwa hiyo lina urefu kidogo.
Noma sana ehe.
Umeona? Kwa hiyo mimi nitake niwaambie tu kwamba Watanzania, hiki kitu ambacho kimetokea hapa ilikuwa tu ni plani tumeifanya.
Tuseme ni kiki wa mjini, watu wa mjini wanasema kiki.
Kiki. Watu wanasema hiyo ni kiki tumeifanya. Mabosi mbalimbali wasiache kumpa kazi Malove kwamba eti kwamba kafanya kitu fulani, hapana. Wampatie kazi, apige kazi. Na kwangu mimi nawaomba msamaha wa Tanzania wenzangu, kama kuna sehemu ambayo nimewakwaza wanisamee. Labda kuna sehemu Malove atakuwa amewakwaza watu fulani hivi baadhi na baadhi kwa jambo lile, kwa mwenye radhi tu wamsamee, ile ilikuwa ni kiki. Umeona?
Noma sana bwana, naitwa MC Mido, hii ni Nasmich Brand TV. Nimemalizana na OBG nahamia kwa Dingi Bisho Mshamba. Bwana Malove, kwanza naomba nicheke kwanza maana umeingia mjini.
Ngoja nikupe ngoja nikupe samahani. Sura ionekane kwanza.
Watanzania wakuone.
Ah, bwana mambo vipi bwana?
Inakuwaje kwanza mtu mzima?
Kama kawa.
Oh, Malove umeiba simu ya mkopo na nini? Ah, ndugu yangu kwanza. Hii skendo hii kwanza ndugu yangu mtu iweke sawa kwanza.
Ndio bana. Unapenda umbea ndugu mtangazaji, umechangamka.
Hamna. Sasa unajua tena mtu akaniambia bwana simu ilikuwa ya mkopo nikaona.
Ah, bana, mimi naitwa DJ Malove.
Malove.
Mshamba fulani, Dingi Mshamba aka.
Kwanza Bwana Mido, mi namshukuru Mungu mpaka kufika siku ya leo. Namshukuru Mungu niko happy, niko vizuri, niko njema. Ingawa sifungi mwezi wa Ramadhani wala Kwaresma. Ndugu wa Tanzania pia mnisamee kwa hilo. Hilo la kwanza.
Kwa nini ufungi?
Hiyo achana nayo, nitakuelekeza baadaye. Bwana, issue ilikuwa kwamba Ommy G Crazy Msomali ni DJ ambaye anajitafuta. Yeye aliamua kujiita DJ Ommy G Crazy Msomali, lakini akiamini kwamba wakina Omari, wakina watu wanaojiita DJ Ommy wako wengi, na pia katika tasnia yake anategemea apige hatua. Umeona? Kwa hiyo katika harakati za kupambana, katika harakati za kujaribu kutafuta jina, kuna mbinu nyingi Bwana Mido. Kwa hiyo katika idea ambayo Ommy aliifikiria na aliponiita mimi niliona yuko sawa. Idea zilikuwa nyingi sana, lakini katika idea ambazo alinishirikisha nikamwambia hii ya wizi ndio yenyewe.
Kwa sababu Tanzania huwa wanapenda kuamini vitu kama hivi.
Upumbavu. Yaani sisi wa Tanzania tunapenda sana kuamini upumbavu. Ndio maana wakiona tu mtu kapostiwa sijui kwa Mange Kimambi kuna moja mbili tatu wanakimbizana kule baba. Kama unaelewa mwenyewe nadhani, eh?
Clear.
Baba. Kwa hiyo ukiposti kitu cha maana, yani cha msingi cha kuelimisha, wanakuchukulia poa. Lakini wakiona ujinga wanaushadadia. Of course kwamba Ommy G Crazy Msomali huyu DJ ana shida. Na mimi napenda kwanza katika interview hii niseme mumsupport. Mumsupport, na yeye kanitumia mimi, kanipa ukubwa na wengine ambao wamenipa ukubwa, lakini mimi binafsi sijawahi kujiona ni mkubwa kwa sababu ninavyojua mimi kwa experience yangu, ukubwa brother unakuja automatically. Yani utaki kwenda sehemu kujinadi, kujisifu kwa watu ni mkubwa mimi. Hapana, wewe unakuwa bado sio mkubwa. Yani ukubwa inabidi ukufuate.
Kama mimi nilivyokutafuta wewe leo.
Yani yes, yani ndio maana ya ukubwa. Kwa hiyo ukisema unajipa ukubwa wewe mwenyewe, maanake huwezi kujua mapungufu yako yako wapi. Kwa hiyo kwanza nimeshukuru kwa hili. Watu wengi sana wamecomment vibaya kwa page yenu, sababu nilikuwa nafuatilia, naangalia, nacheka, ma DJ ni wengi, watu ni wengi, simu ni nyingi, yani ni nyingi, ni nyingi mpaka nyingi tena. Hizi message za WhatsApp kutoka kwenye magroup DM ndo usiseme. Yani kuna sometime unakaa nyumbani akili inachoka, unatoka online kwanza, unajua call za kawaida ni nyingi. Vipi imekuwaje, mwizi kibaka, rudisha simu kwenye comment kwenye page yenu pale, comment ni nyingi, rudisha simu ya watu kibaka mpaka aende jela, wengine hivi vile. Naangalia nasema da, hichi ndio kilichokuwa kinatakiwa. All in all, akaunti yangu imetembea, sababu nikiangalia hata dashboard yangu pale imesogea, na kuna kitu kimeonekana kizuri kupitia hii issue ambayo tumefanya hii ya training ya hii kick. Kwa hiyo mimi nimewashukuru sana pia Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande nilipoathirika, siwezi kujisikia vibaya sana. Ila tu nashukuru kwa sababu leo tuko mbele ya kamera kwa sababu ya kusawazisha
Yes. Mkiwa wote wawili.
tukiwa wote wawili. Umeona? Huyu mdogo wangu hapa ana shida, DJ Ommy G Crazy Msomali. Sawa, yeye anajiita hivyo, lakini pia end of the day mimi naomba wamsupport sana kwa sababu anahitaji kupata kajina. Mjini pagumu, tasnia ya DJ ni ngumu, inahitaji support. Kwa hiyo inapobidi kusapotiana, tusapotiane kwa namna moja ama nyingine ili kusogea, ili kesho na yeye ajione kwamba na mimi nilikuja mjini kutafuta, nimefika hapa.
Nikapata. Yes.
Sasa niwaambie tu Watanzania kwamba hizo issue za wizi, sijui kuiba simu na nini, sio issue zangu, lakini nilipokea idea ya mdogo wangu kwa sababu niliona hii ndio itaenda kwa haraka kulingana na namna ilivyo, kwa sababu idea ya hatari, idea ya kipumbavu, watu ndio wangeamini humo, na kweli wameamini, wameipokea.
Wanaipokea sana kuliko.
Wewe mwenyewe nadhani umeona kwamba ni jinsi gani mpaka madiji Wasafi wanakutafuta. Ukiacha hao watu wa Wasafi, nadhani bado kutakuwa na taasisi nyingi zilikutafuta.
Yes, nyingi sana, media nyingi sana zimenitafuta kwamba huyu jamaa DJ mpaka nafika hivi imekuwaje? Nikamwambia nyinyi endelee kufuatilia kwanza huu mkasa, tutajua mwisho itakuwaje. Kwa hiyo leo nataka Pia uhakikishe na uambie Watanzania kwamba kweli mliamua kutengeneza kiki, lengo mdogo wako mtoe, na pia wewe mwenyewe ulikuwa
Ni trend.
Eh bwana, ukija kuangalia comment pale, watu wengi na comment kwamba sasa utakosa kazi kwa mabosi, kuanzia mabosi kwanza wenyewe wanaokufuatilia wewe DJ Malovee, kwa sababu unapiga guest DJ nyingi kama sikosei.
Baadhi ya baa.
Sasa hizi comment ulizoziona kama zile zimekuwa siri upande gani kwako wewe? Mpaka
Kwa kweli bwana Mido, zimeniathiri kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa kwa sababu simu za mabosi, unakuta bosi anakucheck DM WhatsApp, hii nini Malovee, kitu gani hii, imekaaje? Unajua the way inabidi umpe maelezo, lakini katika maelezo mwanadamu ana moyo wa kuamini na kutokuamini. Katika sura ya usoni anaweza akakuamini, ndani ya moyo wake anaweza asikuamini kwamba hapana, bado hajaridhika. Kwa hiyo naomba kwenye hii issue mabosi zangu, msisubutu kuninyima kazi, mameneja zangu na baa zote ambazo mnanipa kazi, mashabiki zangu, msinitafsiri, msinidefine kulingana na lile tukio kwamba huyu yuko hivi. That's all, kwamba ule ni mchezo ambao umefanyika katika kushirikiana mimi na mdogo wangu ili maisha mengine yaendelee, lakini hakuna kitu kama hicho. Mabosi zangu naomba pia na mimi wanisamee, na baa zote ninazopiga naomba mnisamee, mashabiki na watu wote ambao mmeona ile clip mmeipokea vibaya, naomba mnisamee, lakini mimi nawapenda sana na pia mimi nampenda sana mdogo wangu DJ Ommy G Crazy.
leo kuna by the way kuna nini inaitwa ile, eti inaitwa nini mnayoenda kwenye baa yenu inaitwa Festival, kumbuka eh?
Kumbuka.
By the way, sijaona ukimwalika ndugu yako Malovee kwamba labda siku hiyo atakuwepo kama DJ, na pia sijaona ukiniambia wasanii labda kama ameanza kuandikisha au na nini.
Tulikuwa tujafika hapo.
Hamjafika bado?
Tulikuwa tujafika ni kwenye maongezi hapo. Maana kwa bado unamalizia kwanza Malovee hapo.
Au sio? Sawa. Mimi nataka kama kweli leo mmeamua kwa kitu kimoja na mmejulikana Tanzania, nataka wewe umkaribishe mwanao kwenye kiwanja chako ili na mabosi pia waamini kwamba hiki cho kitu akufanya. Si mmeamua kutengeneza kiki ili mjulikane nyinyi wote wawili. Nataka pia umwalike. Alafu siku uniite mimi kama mimi nije kushuhudia kwamba wala bwana Malovee leo kaja ofisini kwangu, leo amekuja kufanya kazi. Hivyo hatuondoke sasa. Mkaribishe mwanao sana.
Kiukweli siku ya festival kumbuka. Malovee mimi namkaribisha sana. Malovee familia, damu yangu. Lazima aje. Yaani lazima aje. Na asipokuja mimi nampiga fine. Nasema ukweli.
Akumbuke mimi kaka yake.
Nampiga ukweli, yaani nampiga fine kabisa ya kutosha.
Akumbuke mimi kaka yake.
Sasa subiri.
Faidi tena.
Huyu ni kakako. Sasa wewe mdogo unaanzaje kumpiga faini kaka wakati wewe ndio kwa
Hata blaza akikosea anapigwa fine. Ndio. Yaani mimi namwambia siku hiyo atie mguu hapa.
Anyway, sasa bwana Mido, mimi niseme tu kitu kimoja, tukiacha na hii festival kumbuka ambayo itafanyika hapa Bar Fries, bar ipo Mbagala, Kibonde Maji, njia panda ya shule, au sio? Nikiwa mimi kama DJ Malovee, DJ Ommy G Crazy Msomali pamoja na manager Master Suma, au sio? Naye pia ni mzee mwenye kiki zake mjini hapa, lakini anyway mimi nitakuja, yani Jumapili nitakuwepo, yani niseme nitakuwepo, nitakuja kushow love.
utakuwepo.
Kwa hiyo ategemee tu kwamba ujio wangu tuta enjoy, tuta have fun pamoja, kila kitu kitakuwa fresh.
Umeniambia una birthday.
Yeah.
Pia nitakuwa walike mashabiki ambao walikuwa wanakutafuta kwamba huyu jamaa mwizi na nini, siwezi kutokea, siwezi kupiga, yani hivyo, yani nitakuwa waaminisha kwamba leo bwana party yangu itakuwepo, nitakuwa maana hichi kitu kimeenda tofauti sana ndugu yangu, yani la.
Naelewa. Lakini all in all, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza. Sasa tarehe 9 mwezi wa 4, tunasema tarehe 9 Aprili itakuwa ndo siku yangu nazaliwa. Lakini mipango itapokuwa inaendelea na update zaidi, nadhani kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasmic Brand watapata update zaidi. Ila tarehe 9 mwezi wa 4 ndo official nazaliwa. Kama nitafanya party siku hiyo hiyo au kama kutakuwa na tarehe nyingine ya party. Lakini tu zaidi waendelee kuifuatilia Nasmic Brand pale Instagram kwenye page kwa ajili ya update zaidi, ndugu mashabiki zangu. Na pia naomba mje mnisupport mashabiki wote ambao mnanikubali na hata wale wasionikubali.
Pamoja na mabosi wote wanaonipa kazi, mameneja na watu wengine wote ambao wananiona kupitia mtandaoni. Mimi nawakaribisha.
Oh, Instagram unatumia kama nani?
Natumia kama DJ Malovee underscore pamoja na TikTok.
Sio Dingi Mshamba, maana jina la Dingi Mshamba nalipenda sana kutumia.
Yeah, Dingi Mshamba, Mshamba fulani ni title ya nickname yangu.
Kwa nini ukaamua kujiita Dingi Mshamba?
Nitakwambia siku nyingine, Mido niache.
Au sio? Bwana, mimi naitwa MC Mido, nilikuwa naweka sawa by the way kati ya ndugu zangu Malovee na Ommy Msomali hapa. Mimi naitwa MC Mido. Hii ni Nasmic Brand TV. Endelea kufuatilia Instagram, Facebook na YouTube Nasmic Brand TV. Bila kusahau pia una comment pale kwenye mambo mazuri, chochote unachokihitaji. Unapoona tunakosea wewe na comment pale. Sisi tunapokea tu comment yoyote ndugu mtazamaji. Kwenye cameraman alikuwa King Hussein, ila mimi kama mimi naitwa MC Mido, nilikuwa na Malovee Dingi fulani Mshamba.
Ura, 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 ura.
Noma sana. We, J Msomali DJ. Noma sana bwana, tunafunga kipindi kwa staili hapa hii.
Unaangalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV. Na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmic Brand TV.